Na kwa Tabora, kama unakumbuka mechi ya kwanza ambayo walicheza na Simba, hawakucheza vizuri licha ya kwamba hawakuwa na baadhi ya wachezaji. Walicheza kwenye tempo ya chini sana, na muda mwingi walikuwa wanazuia zaidi kuliko kuwashambulia Simba. Na ndio ilikuwa hivyo, yani hakukuwa na moment ambayo ulikuwa unaona Tabora wanataka kwenda kufika kwenye goli la Simba. Kwa hiyo yes, naelewa kwamba kwenye ile mechi walikosa hizo baadhi ya qualities ambazo walikuwa wanategemea labda zingeweza kuwasaidia kupata chochote kwenye hiyo mechi, lakini ilikuwa ni mechi ambayo walicheza wakiwa chini sana, and then ukicheza na timu kama Simba, wewe ukiwa unazuia zaidi kwenye kituo cha chini, unategemea nini? Ni lazima watakufungua and then watakufunga tu kwa idadi kubwa ya magoli, na ndo kikubwa ambacho kilitokea. Lakini baadaye nakumbuka walicheza dhidi ya Namungo Tabora, wakaja na tactical dimensions tofauti kwenye ile mechi, walikuwa very aggressive, baadhi ya wachezaji wao walirudi, tukaona kuna kitu kikubwa walikitoa and then wakashinda mechi. Sasa ni mechi nyingine ambayo ina backflow ya ile mechi ya pili, kwa tafsiri ya kwamba wanakwenda kucheza dhidi ya Kagera wakiwa tayari kuna kitu kikubwa ambacho wamekibeba mkononi ambacho ni zile alama tatu, lakini walikuwa motivated baada ya kushinda ile mechi. Lakini kubwa zaidi, kuna wachezaji wao wengine wameendelea kurudi kwenye ile timu. Kwa hiyo kwa msingi huo unaona namna ambavyo labda huenda ukiambiwa kati ya Kagera au Tabora nani ambaye ana nafasi kubwa ya kuweza kucapitalize kwenye mechi hiyo, unaweza kusema labda unaweza kumpa nafasi Tabora. Lakini hii ni mechi nyingine, ni mechi ambayo nafikiri itaamuliwa zaidi na nani ambaye atakuwa amemuanalyze vizuri mwenzake. Ingawa ni kama unaona grafu ya Tabora inapanda kutoka kwenye kufungwa kushinda, and then wakishinda huwezi kushangaa kwa sababu wanaonyesha kabisa performance wise wameanza kupanda kuliko kushuka. Wanacheza na Kagera ambayo wao msimu uliopita pia hawakuwa sehemu nzuri sana wala hawakuwa sehemu mbaya sana. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu kwa timu zote mbili. Lakini mimi ukiniambia naweza nikambeba Tabora nikaenda naye kwamba anaweza akapata matokeo kwenye hiyo mechi.